Habari ya afya hatuzungumzie kwa ajili ya sisi tunataka, tunazungumzia uhalisia ni afya.
Kwenye sheria. Sheria inasema kwamba, na ni sheria ya muda mrefu, mtu hatakiwi kufanya chochote kwenye chanzo cha maji pale maji yanapoanzia pale.
Hatutaki sabuni ya kipande kwa sababu tukishafanya hivyo mwingine ametoka huku atanisaidia. Tatizo changamoto kwa kundi hili, hawa ninyi ya ofisini ndio mnayosimama, lakini humu kuna watu wengine wako miongoni mwenu ambao wana shida pale.
Vivyo hivyo na kwenye pale maji yakishatoka kwenye chemchemi yakaanza kutiririka, yanafuata mkondo, napo hivyo hivyo kutoka kwenye ule mkondo kwenda kulia na kushoto kote hatutakiwi kufanya chochote ndani ya mita 60.
Mfano halisi dada anatoka pale ameenda kushika kinyesi kule chooni, atapita kuchukua ziwa na nini Kwa hiyo hii ilikuwa ni sheria, yani hii ya afya ni lazima uwe nayo.
Kwa hiyo tuache kama jinsi palivyo. Sasa tukasema kwamba ili tuende pamoja inabidi busara itumike.
Tuna ukaguzi sasa ninavyoongea, wako hapa Mji Mwema. Hii kazi tunafanya tuko chini ya mkuu wa wilaya, anajua hata sasa hivi kwamba tuko Miongozo kwa mkoa, sasa hivi wako Mji Mwema.
Hivyo nilivyoeleza ndivyo sheria inavyotaka. Sasa tukakubaliana hivi,
Kazi hii tumeanza tuna wiki 3. Ni lazima, sio hiari, nyumbani kwako na sehemu ya biashara, na kama ni kundi mnakubaliana.
kwenye chanzo cha maji pale kwenye jicho maji yanapoanza kutoka pale pale, tutatekeleza sheria kama inavyosema kwamba pale ni mita 60 kuzunguka.
Sasa kama unasema uweke dukani kwako, sasa tukipita mlango kwa mlango, hivyo vindoo vyenye maji tiririka, tunaingiza humo milangoni kwenye makundi ya biashara.
Hatutakiwi kupagusa kwa sababu kule ndio uhai wa maji yanayotiririka kwenda kule chini.
Tunazungumzia afya, halafu mnaniambia mtu akaokota maji kwenye nini?
Tukipaharibu pale, maana yake maji yatakauka.
Kwenye kisima.
Kwa hiyo hata wale watu wanaoishi kwa kutegemea yale maji, maisha hayawezi kuendelea tena.
Kila mkipita kule sokoni, ndio hizo tabia tunazifanya. Na kama mmeshindwa, mnakuta ni changamoto mnatakiwa mtengeneze mazingira ya nyie namna gani afya zenu zitaimarika.
Maana yake hata kilimo cha vinyungu kule chini hatuwezi kufanya tena, si ndio mama? Kwa hiyo pale maji yanapoanzia pale tupalime.
Huwezi ukasema saa hizi kwa sababu nyinyi ananikimbia basi kindoo sinunui, lakini uchafu unaenda chooni unakwenda, uchafu unaenda kwenye, tuseme nyinyi ndio mnayetuharibia mazingira huko mitaani.
Kwa hiyo mita 60 kuzunguka hatutakubali paharibiwe, tupaache kama jinsi. Sasa tukaja pale maji yanapoanza kutiririka kufuata ule mkondo, tunalima vinyungu mpaka pale kwenye ule mkondo maji imefika mahala tumesambaza mpaka hata mwelekeo wa maji haujulikani kwenye huko.
Hawa ndio wanaoharibu kwa sababu ni haki ya msingi. Ungeniambia habari ya choo hakipo, hii ilikuwa ni ajenda nyingine kwamba choo hakipo, sawa, yaani tumemtafuta mwenye nyumba popote anapopatikana.
Sasa tumekuja kutoa maelekezo, ule mkondo wa maji unapopita yale maji tupaache maji yaendelee kuflow kama ilivyokuwa zamani, yaani maji yaendelee kutiririka kama ilivyokuwa zamani.
Sisi kama ofisi bila nyinyi lazima tuje hapa. Tunaomba mambo mawili, funga milango, aje atuambie leo kesho choo kinapatikana. Na choo tunachokitaka sio kipande choo, ni haki zetu za msingi.
Sasa baada ya kuacha ule mkondo maji yakatiririke kama zamani, tutaacha mita 5 huku na huku badala ya kuacha zile mita 60 za kisheria kwa kutumia busara tu, ili maisha mama yangu hapa aendelee kulima kupata hizo mboga na maisha yafanyaje, yaendelee kusonga.
Sasa tunapotafuta haki zetu za msingi, mna kama serikali inazuia, wakati kile kitu ni haki yako ya msingi kuwa nacho. Leo tunakagua kwenu, mkague kijijini kwa mfano habari ya taka kwenye mashimo, kwa sababu hii habari ya taka wameanza juzi mashimo, basi tumekuta lile shimo limehifadhishwa kwamba taka zile sio mtu anafika anagongana na takataka, afike mtu zile taka zimehifadhiwa kwenye shimo ambapo hagongani na mtu yeyote kufanya nini, kuharibu mazingira.
Sasa hizo mita 5 tutakazoziacha, mwezi wa 12 tutakuja kutoa miche ya miti ya mivengi, tutapanda ndani ya zile hatua 5 huku na huku, na wewe unaolima pale ndio utakaosimamia kuhakikisha ile miti inakuwa.
Si naeleweka? Afya za kwenu ninyi hamwangalii.
Usilime mpaka pale kaziba yale maji.
Maana kama dada amesema yeye
Mimi mheshimiwa, nimekuelewa vizuri sana
Umenielewa?
haelewi, lakini hicho chake kwa taarifa, maana nime
vizuri sana, sio
Kwa hiyo tukasema kwamba baada ya kuacha ule mkondo uko wazi, tutaacha mita 5 ambazo tutakuja kupanda, tutapeana miti, tutapanda miti mitano mitano huku mitano huku mitano huko juu.
mtu pale kila mtu anakuchanganua, maana choo lazima uelewe. Mimi huku nimeshajua changamoto ya choo Kwa na mimi hapa ninapofunga taarifa naituma kama ilivyo. Tunapiga picha kwenye mazingira tu ambayo yanatuzunguka.
Sasa tutaendelea kulima hapo.
Sasa mkiangalia sura hizi zote, mnachokiongea mimi mnaeleweka kwamba wote nyinyi mnaingilieje na dada waeleweka mpaka watu mzungumza pale mlango.
Hata kama mtu atakuja atasema kwamba mbona sasa ni mita 60, nyinyi mmefanyaje? Kuna cha kujitetea kwamba jamani, tumeanza kuchukua hatua sisi tunaolima vinyungu, kwanza tumepanda miti na tumeitunza ile miti, itasaidia maji yaendelee kufanyaje, kuwepo.
Na hamkuona kwa nini hamkuona hii kuzungumza kujadili habari ya choo kusaidia kunisaidia kwamba wewe
Kwa hiyo tukishindwa kulitekeleza hilo, tutarudi kwenye mita 60.
kwenye kundi lenu hamna kiongozi,
Hatutaki kumfukuza mtu asifanye shughuli zake.
hamna kiongozi
Nia yetu ni njema kwamba tuweze kuhifadhi maji yaendelee kuwepo, lakini maisha pia yaendelee kuwepo.
Kwa hiyo hamkuona haja mpaka tuzungumze
Mama, uendelee kulima kinyungu chako kwa kufuata utaratibu, na yale maji uendelee kuyahifadhi yaendelee, ili wale watumiaji wa maji wanaofuata lile bonde wote tuendelee kutumia yale maji.
kwa kweli.
kwa sisi tumefika hapa kwenye ukaguzi, choo hapa ni kimoja, tunataka choo vingapi?
Mimi nashukuru Mungu sana, lakini kwamba hapo
Shiriki. Sasa kwa kusanyiko hili
Sawa sawa.
mimi nafikiri langu ni hili.
mtakuja na nini? Na sinki la ndani, lakini mkubaliane
Mtendaji, sasa nikuombe kwenye lile bonde
Ndio,
serikali ya kijiji tunatoa.
pale,
ndio.
ukiwa unaenda hivi mkono wa kushoto kuna milingoti imepandwa,
Iko mstari huko pembeni pembeni huko.
waandikie barua, wape siku 14 waondoe ile milingoti. Nakala ya barua utakayowaandikia ilete kwa mpe mkurugenzi nakala. Siku zitakapoisha zile ambazo umewapa, ile kazi tutakuja kuifanya wenyewe, na kama atasumbua tutamfikisha mahakamani
Sawa.
ili masika tukapande mivengi pale, sio hiyo tena milingoti iliyoko pale.